Shindana kwa kudanki ukidribble kwa ndani watagwani sebaba chia kamleni waambie wana washa kalaiti na vibe za muzitu kibosi utani.
It's a new day, a new month, a new year. Karibu tena kwenye SpriteBBallKings TV show, show pekee ya mpira wa kikapu inayokukutanisha na wachezaji pamoja na wadau wakubwa wa mchezo wa mpira wa kikapu nchini Tanzania. Unachotakiwa kufanya wewe, chukua Sprite yako baridi, uwe unapoza koo taratibu ukiwa unaendelea kuenjoy hili bonge moja la show. Tunasema Sprite, kiu yako kwanza. Leo sasa tumetembelea mitaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam kupiga stori na kocha wa Tamaduni kwenye michuano ya SpriteBBallKings 2019. Yes, Antony Jay Kanga anatueleza mengi kuhusu alivyoona akiwa kwenye nafasi ya kocha, na pia kuna tetesi kwamba msimu huu wa 2020 yeye atakuwa mchezaji.
Nina kitu kimoja tu kikubwa nataka nikuulize.
Yeah. Ndio mzee.
Unaamini kwenye uchawi?
Yeah, naamini uchawi upo. Hata katika vitabu vya dini pia vinazungumza kwamba uchawi upo. So ni wewe mwenyewe kwamba kukubaliana nao au kutokubaliana nao.
Wewe ishawahi kukutokea sehemu aswaswa, tuzungumzie kwenye basketball?
Yeah.
Maana mengine mtaani sitaki kuyajua. Kwenye basketball ushai kusikia tetesi labda fulani ana hiki, fulani ana hiki, fulani anaweka hiki, au wewe mwenyewe ukaona kuna condition fulani nakupa kwa sababu niliambiwa fulani ana hiki, mbona leo huyu kama yuko kwenye hali ya kawaida?
Kwenye basketball yetu hizo rumors zimekuwa nyingi nyingi sana. Ila ukija kwenye maisha ya uhalisia kabisa ambapo mpaka nimeamini kwamba uchawi upo, mimi ishatokea kwenye familia yangu, mdogo wangu kabisa natoka mimi kapata, yani mdogo wetu, mdogo wangu mimi wa mwisho, hiyo pia ilimtokea. So naamini uchawi upo, na hata ukija kwenye basketball pia unaamini upo, kwa sababu rumors zinakuwa kibao, kuna vitu vingine tunaviona, na as mchezaji unajua.
Kwenye basketball wewe ushawahi kuona chochote labda wewe kama wewe person, nani ushawahi kuona bana kwa sababu kuna mtu niliongea naye sitaki kumtaja, yeye alizungumza aliona chumvi kuna sehemu ilianguka, mchezaji anacheza na chumvi.
Yeah.
Wewe ushaona kitu chochote yani tofauti na pale?
Kwa incident hiyo unayozungumza, hata mimi pia niliwahi kuiona kwa sababu kuna mchezaji ambaye aliposti kabisa mpaka Instagram mpaka wapi, then baadaye nakuja naona baadaye hiyo post alikuja akaifuta. Umeona? So na mimi ndo nilipoonea hapo. So naamini hivyo vitu vipo, ni kwa ni wewe mwenyewe kukubaliana navyo au kutokubaliana navyo, na hata katika maisha halisi ya kawaida hivyo vitu ni vipo. Ndio maana unaona kuna watu wanasali sana, kuna watu wana, kila mtu ana, kwa sababu naamini kila mtu ana imani yake.
Nyinyi kama nyinyi Tamaduni mlishawahi kusema kwamba bwana kwa sababu ya mambo yapo basi hebu tujikinge labda au tuzuie kwa sababu tumesikia 1 2 3
Yeah. Unajua tunapokuwa katika team, especially combined team, kila mtu anakuwa na imani yake. Siwezi mimi imani yangu mimi nikakulazimisha ladi wewe ufuate imani yangu mimi, nitakuwa nimekukosea. Umeona? Kwa hiyo sometime inabidi wa insist wachezaji kila mtu asali kwa imani yake au aombe msaada wa kutokana na imani yake, kama atasali ataenda msikitini, kama ataenda kanisani, kama atakuja na maji ya baraka, so, ili mradi tu kwamba wote aim yenu iwe kitu hiki kimoja.
sana.
Ila kumlazimisha mtu kufuata imani yake, afuate imani yako ikiwa yeye hataki kuhusiana na hivyo vitu, unakuwa unamkosea. Kwa hiyo ni ngumu sana, ni ngumu. Kwa hiyo kile una insist kwamba tunapoenda kwenye game, jamani, kila mtu aombe, kila mtu asali, kufika pale kwenye game hivyo mnamcheza game, mnamaliza, kila mtu anaenda nyumbani kwao. Kwa hiyo vitu vingine vinavyokuwa vinatokea sasa, kila mtu atavi explain mwenyewe kwamba okay, mimi nimecheza leo hivi, nimecheza kweli katika fomu yangu inayotakiwa, labda si nimecheza.
Kuna mzazi wa mchezaji mmoja, siwezi kumtaja jina.
Sawa sawa.
Ni mtu mzito sana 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 Dar es Salaam hii ama Tanzania hii.
Mtu mzito kwa maana uzito gani yani?
Ni mkubwa, yani mkubwa kwenye tasnia ya michezo na nini, burudani, ni mtu mkubwa sana.
Okay.
Ya, alifika game moja pale, sasa mbona huu uwanja ya SpriteBbballKings, sasa mbona huu uwanja uko?
Game gani ya Sprite Bibo Kings? Nyinyi mkiwa mnacheza na nani?
Yeah, sisi tukiwa tunacheza. Nadhani kwa sisi na finali, nadhani finali ya ilikuwa finali ya Mchenga na Tamaduni.
Na nyinyi.
Like, mbona humu ndani giza sana, like watu walikuwa karibu like what giza, mbona indoor hii? So
Kwa hiyo alikuwa anaona giza.
na mi personally nilipata hata kuongea naye, unajua like like mle ndani kuwa na giza sana, kuna vitu ambavyo vilikuwa viko sawa. Kwa hiyo sikutaka kwenda ndani zaidi like vitu gani ambavyo vilikuwa vinaleta giza, kuna nini, lakini kama mtu mzima anapokuwa anaongea hivyo unakuwa unaelewa kwamba indoor hivi na taa zote za indoor Sprite BBAKINGS wamewasha mpaka taa zao extra, unasemaje kuna giza mzee? So kwa hizo ni moja ya imani ambazo zipo na kila mtu ana ni uamuzi wake either kuamini ama kutokuamini.
Wewe ushae kusikia bana, like tunasema kwamba da bana nasikia bana Ladi ana imani fulani bana za kishirikina. Wewe ushae kusikia mchezaji wote anakuwa accused, yani anakuwa anaoneshewa kidole kwenye ligi au kwenye Sprite,
Yeah, hizo rumors zipo nyingi. Sasa unajua mwisho wa siku huwezi ku point, yeah, huwezi ku point finger kwamba Ladi mchawi kwa sababu mimi sijathibitisha kama Ladi mchawi.
kwa sababu hauna 100% sure kwamba ni kweli anafanya.
Hizo zinakuwa labda ni rumors kwamba Ladi bwana, Ladi bwana, bwana Ladi miayusho bwana, Ladi hivi na hivi na hivi, lakini hizo rumors zipo nyingi sana katika kikapu chetu cha Bongo.
Okay, asante sana. Hii nilipata fursa ya kuongea na Mudi. Mudi akanionyesha na t-shirt zake za Mchenga. Nikamwambia bana kuna bwana mkubwa mmoja shabiki sana wa Mchenga pale East Africa anaitwa Basi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Leo tena nimekuja kutembelea bwana Tony.
Yeah.
Naona kama kuna mzigo pia vile vile wa Tamaduni.
Yeah.
Upo? Kwa sababu kuna washabiki wa Tamaduni vile vile, sitaki kuwataja, ofisini wapo masela, lile chama tunalielewa, lile ndio chama letu.
Mzigo.
Lakini mbona wanatuangusha? Wengine ndio walikuwa wanakaa, yani kuna wengine makameramani wamekaa, yani mtu anasikitika, yani anashuti, anakuambia da bwana mimi leo masela wasiwaelewi yani, eh? Waambie basi masela inawezekana akasema bwana huyu mwanetu hili ndio chama letu Tamaduni, tunaweza kupata t-shirt pale moja mbili na
Yeah, mzigo wa t-shirt za Tamaduni upo wa kutosha, upo wa kutosha. Nadhani hata kwenye games mlikuwa mnaona like t-shirt tunayokuja leo tunavaa brand hii, kesho tunavaa brand ile. Sio kusema ipo brand moja. Tamaduni zipo zaidi ya brand 15 20, lakini tuliamua tu let's say kwenye SpriteBbballKings kuenda na brand fulani. Kwa hiyo washikaji wote, kwanza nashukuru kwa support yao waliokuwa wanatupa, kwa sababu naamini kila mmoja alikuwa na mapenzi yake binafsi. Kuna mwingine alikuwa anapenda KG Dollars, kuna mwingine alikuwa anapenda sijui Flying Dribblers, kuna wengine walikuwa wanapenda Tamaduni, kuna wengine walikuwa wanapenda Mchenga. So kwa wote ambao walikuwa na support Tamaduni na wanapenda Tamaduni, yes, t-shirt zipo za kutosha. So anytime unaweza wakadrop by hapa mzee, mzigo huko wa kutosha sana sana sana.
Na hii biashara Tony ya kwako peke yako au kuna mtu mna share?
No, hii Tamaduni ni a partnership company. So mimi na ndugu yangu Eliudi ama Dito na wengine shareholders wengine wengi.
Wewe na nani? Dito yule pale yule. Lazima niongee naye kidogo bwana, kidogo hata dakika 5 aniambie.
Yeah.
Kidogo tu Dito.
Kwa sababu background ya Tamaduni ni story ndefu sana. Kwa in short Tamaduni ilianzia kibarazani, kama unaona tulivyokaa hapa, Tamaduni ilianzia nyumbani kibarazani. So mi na Dito tulikuwa washikaji mpaka tumekuja kuwa ndugu, kwa sababu tumesoma pamoja, tumeishi pamoja, mpaka sasa tunafanya kazi pamoja. So.
Pata position kama nyingi ambazo zingeweza kuwapusha hata waweze kubaki hata bado point mbili. Kile tunaenda tukaona chochote, ndugu yangu coach.
Oh, kabisa ndo tunasema kwamba basketball ni mchezo wa maajabu. Zimebaki sekunde 5, Mchenga anashuti free throw ya kwanza, mchezaji pale anaitwa Chris Ano Amini Mtambo amepata ya kwanza na score zimekuwa 122 kwa 118, sekunde 7.
Maajabu yanaweza katokea kwa sababu mchezo wa basketball ni mchezo wa maajabu. Anashuti mtupo huru wa pili, amekosa mpira, amechukua Stefano Mshana. Stefano Mshana on 3 point. Oh! Oh! 3 point. No, 121 kwa oh, game is no. Oh! Oh! 3 oh! 122 kwa 121. Oh!
Nilikwambia kama tupige ziara.
Kabisa. Kama tulivyokuambia, mchezo wa basketball ni mchezo wa maajabu.
Kinatokea pale.
Ah!
Kitu gani kinatokea?
Ah! Ah!
Kama ziara.
Kabisa.
Kama maajabu yanaweza kutokea.
Ndio maana tulikuwa tunakwambia basketball ni mchezo wa maajabu.
Maajabu.
Ndio maana finali zinakuwa finali tano, game tano za finali. 122 kwa 121. Mpira ni wa Mchenga Bibo Star. Anaudunda pale. Oh, game down. Game down.
Vile vile tulikutana na aliyekuwa mkuu wa msafara wa kundi la mashabiki wa timu ya Tamaduni, Bwana Dito Tamaduni, kundi ambalo tangu michuano hii ianze wameleta sura ya tofauti sana na kuleta hamasa kubwa kwa upande wa mashabiki wa mchezo wa mpira wa kikapu Tanzania.
Tony alituambia mambo mengi, lakini sikutaka kuondoka hivi hivi. Kuna mwana mimi sielewi, sijui mwana katoka wapi. Kipindi cha Portland sijamuona. Portland Blazers, ye majina ya Kiswahili hayajui. Atajitambulisha ni tu alafu sasa ndo mwana, yani mwana tamaduni ndio imetoka tamaduni kweli. E bana, niambie ndugu yangu.
Yap. Bwana Dito Tamaduni hapa, Dito Tamaduni. Ya, nawakilisha timu Tamaduni ya mwaka 2019 ilikuwa.
Dito, bana we umetokea wapi? Dito umetokea. Sababu sisi Portland hatujakuona Dito. Mimi sijakuona Portland, sijui Portland ya miaka miwili nyuma.
Bwana ndugu yangu, bwana nikupo siuzulii vizuri.
Dito ulikuwa wapi?
Sema bwana ndugu yangu kunikuna kuanzisha timu inaitwa Tamaduni. Da, akasema hii ni kesi kubwa sana, inabidi niwakilishe, nivae husika wa kutosha. Yaani niwakilishe mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo balaa likawa hivyo yani.
Dito, hebu niambie tamaduni imetoka wapi? Yani tamaduni kidogo tu, yani kidogo nigusie kidogo bana. Bwana ilitoka hivi toka hivi.
Bwana, hii familia fulani kubwa sana iko mtaani huko, tunafanya uchoraji wa michoro ya kiasili. Kwa hiyo baada ya kuona sasa Sprite imeanzisha vitu fulani mashindano ya kimtaa, akasema bwana, kwa nini isiwe tamaduni tu hiyo Portland, hebu itoe kwanza mambo ya Ulaya Ulaya yanakuaje tena Uswahilini? Kwa hivyo kuja tamaduni ndo tukaja moja kwa moja yani kwa nguvu zote yani.
Dito, wewe una idea yoyote ya mpira wa basket?
Yes.
Mchezo wa mpira wa basket wewe? Sababu mimi najua ukiniambia mtaani hapa tulipokuwa hapa mazingira hapa, ukiniambia kiwanja hapa watu wanakitafuta nyuma tu hapo. Biafra kacheze mpira.
Bwana, idea ya basket bwana imefosiwa sana yani mpaka imejaa kwenye kichwa bwana, lakini ni baada ya hii Sprite BBAKINGS yani to inspire sana. Watu wengi hatujui yani basket mtaani hatujui. Yaani tulikuwa tunakuja kushangilia afu tulikuwa tunachanganya sana, tunasema goli badala ya basket. Kwa hiyo tulikuwa tunachanganya sana yani unajua ushangiliaji tofauti, unajua tumezoea sana football. Kwa hiyo yani tulikuwa tunachanganya sana. Kwa hiyo lakini baadaye kati siku tunavyozidi kwenda game ya kwanza, ya pili, ya tatu kwa tunabadilika. Kwa hiyo tukawa tunapata kujua vitu vingi kuhusiana na basket. Kwa hiyo safi sana.
Kwa sasa hivi Dito umemaster, unajua sasa hivi bwana zile ni basket mbili, ile basket moja, unajua 3 point inapopigwa?
3 point sijui basket moja sio tunazijua nje ya D pale. Kabisa ni burudani sana.
Penalti unazijua zinapopigwa?
Penalti nazijua bwana, kuna moja ukianza kapewa penalti tatu hivyo bwana. Yaani tumejua vitu vingi sana, burudani, burudani sana.
Kweli kweli Sprite BBAKINGS 2019 ina impact. Asikwambie mtu, usikatae.
Mabadiliko makubwa sana.
Yaani wewe usikatae. Kama mwana Dito hapa alikuwa afahamu 3 point nini, 2 point nini kutoka mtaani, lakini leo hii ndani ya Sprite BBAKINGS. Kwanza unaelezeaje shindano we Dito? Kuletewa ndinga mpaka nyumbani hapa kitaa.
Kwanza watu walikuwa kwanza walikuwa waelewe AC ipo afu vitu fulani ambavyo viko luxury yani vya kisasa.
Ulina AC.
Kwa hiyo yani watu wako wanashangaa, mbona gari zinakuja inakuaje? Kumbe Sprite wenyewe ndo wanadhamini. Wakajua tu mimi natoa ya pesa zangu, unajua kumbe story ya wako, story ya yoyote. Kuna vinywaji, kuna usafiri, yani vitu vingi sana.
Kwa
Kwa hiyo walikuwa yani vitu fulani burudani.
kama ungeamua kuwachangisha masera leo yaani tashuka jerojero Hapa au bukubuku.
Ile singe ikazana hiyo. Bwana, inawezekana ingesumbua, ingewezekana lakini ingesumbua sumbua, lakini ilikuwa kama mabadiliko fulani ambayo hatujazoea kimtaa yani. Yaani tulikuwa tunaota kila inapofika weekend tulikuwa tunasala tunawaza game lini, game lini, napata message nyingi sana kwa washikaji. Bwana game lini? Unajua watu wanaota kabisa wanataka kuja kwenye mashindano yani. Ilikuwa burudani sana yani.
Dito, wewe umeiangalia Portland.
Yes.
Mchezo ndo kwanza wewe umeanza kuujua hivi karibuni. Yaani umesema mwenyewe una muda mrefu. Wewe mchezaji gani Portland alikuwepo? Yaani Tamaduni, mchezaji gani Tamaduni wewe alikuwepo? Yaani unasema da, mwanangu huyu hapa, huyu kweli mwanangu alo akiwepo sina wasiwasi. Kwanza tuanzie na hapo.
Kwanza kabisa pale kwa jamaa anaitwa Ashraf. Jamaa wanasemaga nini, wanasemaga player, wanasemaga playmaker, point guard, unajua tofauti kidogo kwenye mambo ya basket.
Playmaker au point guard.
Kwa hiyo bana jamaa yake akiwepo kwanza ulinzi yule pale, yani defense fulani inakopo iko vizuri, offense inakopo watu wana mashambulizi wanapelekewa mpira, wanafikisha kama ndo basket ushindi, ndio watu wanaenda kushinda. Kwa hiyo jamaa yake akiwepo ndani pale ilikopo anatuliza, yani mpira unatulizwa kweli kweli vizuri sana, comfortable, ilikuwa comfortable sana. Hivyo.
Na upande wewe umeangalia Tamaduni kidogo tu. Yaani tuseme pap Tamaduni Mchenga. Wewe kwa kuangalia kwako haraka haraka na unavyokuwa unashangilia, unaona wale jamaa walikuwa wanawazidi nini nyinyi? Yaani wale jamaa unasema da kuna mwana wewe yani mimi nikienda naombea yani da hata simuone yani.
Unajua jamaa wametuzidi sana kwenye speed yani. Sasa sijui wachezaji wetu walikuwa kuna wazee wazee sijui au labda sijui mazoezi. Speed ilikuwa jamaa anaenda kufunga na kwa peke yao kabisa kwenye goli unajua. Sometimes mnaenda kushambulia sisi na Tamaduni anaenda kushambulia. Mwisho wa siku unashangaa Tamaduni wamebaki kwenye goli la Mchenga, sisi wa jamaa wameenda kushinda wao peke yao. Inakuwaje? Sasa speed ilikopo hamna. Sisi speed ilikopo hamna, speed ilikopo tatizo sana. Baraka akawa anatoboa tu, rahisi anatoboa. Speed akikimbiza mzee ipo golini. Da, go problem.
Okay, Dito, unachukuliaje fursa hii kutumia Tamaduni kama unavyosema culture kinini na nini, kuwepo na timu Tamaduni kwenye Sprite BBAKINGS2019, labda inshallah Mwenyezi Mungu akipenda tunasema 2020 ikiwepo, wewe unayachukuliaje? Kwa sababu tayari ushaingia kwenye ngoma, umecheza, umeiona. Unajipangaje sasa wewe kama wewe, kwa sababu una kikundi cha washangiliaji kimekuwa kikubwa, na kwenye by the way Sprite BBAKINGS2019 ndio yani Tamaduni naweza nikadeclare ama nikatoka nikasimama kweli.
The best.
Tamaduni walikuwa na kikundi cha ushangiliaji ambacho kilikuwa kisimami muda wote, dakika 40 plus mnapiga ngoma, mnacheza, mtaki kuelewa nini kinaendelea kiwanjani. Mipango yenu sasa nyinyi kwa mwaka 2020,
Mipango bwana iko mikubwa kuanzia kwenye washabiki huku nje, kamati ya ushabiki iko vizuri, yaani watu wamejipanga. Yaani kesi kubwa hapa ipo kwa kocha kutuwekea watu sahihi. Point kuchagua watu sahihi, usituwekee mshikaji wala nini, tuwekee mchiza, yani mtu anayecheza, kwa sababu sisi tunakuja pale washabiki, sisi tunataka basket tu, watu washinde, washinde, washinde. Mwisho wa picha bwana ndoo iwe juu ya Tamaduni bwana. Hataki mambo makosa makosa mara mbili mbili, sisi hatu ya sisi tunaumia kweli, yani unashangaa mtu unafungaje basket moja na kuaje bwana kirahisi rahisi tu.
na nyinyi mnaumia mkifungwa.
Yaani sisi tunataka mwakani kwamba sisi tushamwambia kocha bwana tunataka watu wa ukweli, sio kutuwekea mshikaji, tuwekee mtu mchezaji. Hatutaki kumjua sio ni nani, anataka kuwa ni player wa ukweli. Yaani ndio kitu tunachokitaka, ushindi tu. Sisi washabiki tutafanya kazi yetu nje, kufanya kupiga sana kelele.
Dito, hebu waambie East African Television, Radio, television pamoja na radio kushirikiana na mzigo wa hapa Sprite, si ndio, kwa kinywaji chao cha Sprite.
Yes. Right. Kabisa.
Una ushauri gani kwao kwenye haya mashindano ulivyoyaona tu? Yaani mwaka wako wa kwanza pap umeyaona, wewe unashauri nini labda?
Ya, mimi bwana ushauri wangu wa kwanza bwana, hata jamani washabiki pia tu tuna zawadi zetu bwana. Yaani kikundi bora cha ushangiliaji bwana. Dai watu tunajitolea wewe jamani. Angalia lile shangwe ile swala, yani sio poa, ni shangwe limechangamka sana. Kwa hiyo ushauri washabiki na sisi pia jamani tuangalie washabiki gani, kikundi gani bora kimeshangilia vizuri. Sprite bwana tumekubali sana, mmetusupport nini. Sisi mtaani tumefuata, tumekuwa active, tunajua ratiba za michezo, tumebadilisha ratiba zetu baada ya kwenda sehemu ambazo hazieleweki. Jioni jioni fulani hivi, weekend fulani tunaenda kwenye mashindano ya Sprite BBAKINGS, yalikopo burudani sana. Kwa hiyo hivyo yani burudani sana, barikiwe sana Sprite BBAKINGS.
Huyo alikuwa Dito ama Lama, mzee wa Tamaduni. Kata kitu, mi kazi yangu kupa kitu na kata kiu kwanza. Utulie kwanza. Alikuwa Rama Dito, mzee wa Tamaduni. Yeye anakuambia basi at least organizer waangalieni kikundi bora. Kweli jamaa 2019 walifana, niseme uongo.
Walikuwa wakija na ngoma zao, bango kubwa, tamaduni. Na rafiki yangu mmoja bana Tawakali Kishuka alikuwa ananiambia bana, hao masela hao da. Mimi chama silipendi, lakini nikiona hivi vigoma bwana ladi bwana da. Yaani nasikia la kigoma kisimami kinapigwa mwanzo mwisho. Kwa hiyo basi kama hivyo ulivyomsikia, anaomba at least kuwe na ushangiliaji bora, hata kijikatoni basi, kosa kosa kabisa basi.
6 point lead to Mchenga. Baraka.
Miss.
Oh, miss. It's over. It's over.
2019 champion.
Oh. Over.
Hauruhusiwi mtu yeyote kuingia uwanjani zaidi ya wachezaji na officials. Kama unajua hahusiki, hauruhusiwi kuingia uwanjani.
It's over. Mchenga mabingwa.
Bwana, kama ulivyosikia na kama ulivyoona, amezungumza mengi kuhusiana na tamaduni. Itaendelea kuwepo, ipo. Na mimi nakuhakikishia 2020 mwaka wa 4, yani haturuki mwaka wa 4, afu kuna mambo mazuri yanakuja.
Nakuja.
Mwana anasema wamechoka. Yaani wamechoka safari, wamekaa chini wanapiga mpango kazi. Hawataki tena habari za Mchenga. Alafu nikwambie kitu kingine na kugusia.
Yeah.
Nasikia rumors, tetesi wanasema wenyewe. Yawezekana JKT nao wakaanzisha timu yao. Kwa Baraka na Musa. Inawezekana wakachomoka Mchenga, wakaenda za huko kwenye kazi yao. Sasa inawezekana ikawa habari nzuri kwa tamaduni, inawezekana ikawa habari nzuri kwa Frank Diblas. Bwana, tukutane tena kipindi kijacho. Mimi hapa Ladislaus aka the PG Point Guard namba 1 Tanzania. Nilikuwa na Tony aka Yeyo, penda mwite Kamelo.
Hope umeenjoy sana kutazama show, pia umepozwa vyema na kinywaji chako cha Sprite na kujisikia poa sana. Ndio maana tunasema Sprite, kiu yako kwanza. Kwa maoni na maswali tembelea ukurasa wetu wa Facebook www.facebook.com/eatv.tv, na kama ulipitwa na matukio ya SpriteBBallKings mwaka 2019 tembelea tovuti yetu ya www.eatv.tv/bball. Asante sana kwa kuichagua EATV. Tukutane tena next week hapa hapa katika SpriteBBallKings TV show.
NomaKweli. Hey yo, SpriteBBallKings2019. NomaKweli. Touchdown.